So far so good. Pale Mbeere North na pale Malava, chama cha William Ruto cha UDA kikipata hata 10% ya kura, tutajua watakuwa wameiba. Na kuambia Malava na Mbeere North, UDA ikipata 10% of casted votes, tutajua watakuwa wameiba. Bana, narudia tena, Malava na Mbeere North, UDA ikipata hata 10%, tutajua hiyo 10% wameiba. Nakwambia pale wanaenda kunyoroshwa na 98%. Unaona ile ya Samia Suluhu ya Tanzania 98%. 98%. Wewe unafikiria mtu anaweza acha kupigia Saint Ambusini Panyako pale Malava, adiende apigie sijui Ndakwa? Eh? Kwani watu wa Malava watakuwa wajinga namna gani? Eh? Ati mtu wa Malava amke asubuhi akose kupiga kura kwa chama cha DAPK, chama cha Mluya, chama kimeanzishwa na Waluya for the Luhya community, ataenda apigie chama ya UDA, chama ya matakataka. Watu wa Western, mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Mule, kama kuna jamii imechanuka saizi kwanza kwa hii kura tunaenda 2027 ni jamii ya Mulembe Nation. Na Mulembe Nation mkikaa vizuri, it's either mtachukua president ama mchukue deputy president 2027. Mjipange bwana. Na saizi Western ni Tawe movement. Waluya kujeni hapa kwa comment section mconfirm ni Tawe ama ni UDA. Hiyo nimemaliza. Na Mbeere je? Na Mbeere kwa Riggy G je? Mbeere huko Ruto nakwambia akipata 10% yeye atakuwa ameiba. Amejaribu kuiba. Huko Mbeere naona hadi Kindiki anaenda usiku wa manane kujaribu kama. Ati mtu wa Mbeere akose kwenda kupigia Karish msanii kura. Ati akose kwenda kupigia Karish Muembu kura mtu wa Mbeere. Kai, kwani watu wa Mbeere watakuwa wamepotea njia namna gani eh? Tena ke Karisi, tena ke. Ai, huko nakwambia ni muziki tu. Unapewa muziki, unapewa maneno, unapewa injection. Karish Muembu ndani kabisa eh? Tigateru, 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 tigateru. Karish Muembu nakwambia DAP Malava, DP Mbeere North. Hizo ni viti mbili niko sure UDA atakaodoa hawezi pata. Hizo zingine tumewachia huko kwingine, tunajua hakuna kura ya maana ya kupitisha mtu president. Ati sasa Ruto anataka kujifanya ataweza shinda Mount Kenya, Ukambani, Western, Kisii, United. Ah, hiyo asahau bwana. Hiyo asahau, hakuna venye anaweza shinda. Na by election ya Mbeere na Malava inaenda kuonesha William Ruto kwamba those two regions, Mount Elgon na Mlima Kenya, ni kitu moja. Alafu ongeza pale Ukambani. Unajua Ukambani ni Mount Kenya South. Ongeza Kisii. Ai. Ni mbaya.